Nimeshakwambia hapa. Nilikuwa nataka kuja ofisini. Sasa mbona kama unataka kupayuka? Unataka kunijazia watu ama? Sikiza nikwambie we dada. Ukitaka kujaza watu mimi nakujazia nzi sasa hivi dakika 0 tu. Umenielewa eh? Usiniletee kikorobesi hapa.
Wakati unakuja ofisini mikono nyuma. Baada ya kupata mkopo sasa hivi mikono mbele, unatamba kabisa, unaongea kwa kujiachia. Si ndio? Tatizo lenu nyinyi mama wa Kiswahili. Mnakuja vizuri ofisini, mnakopa, badala ya kufanyia shughuli ndogo ndogo kama kukaanga miogo na nini, mnaenda kuonyesha ufahari kwenye mashughuli, mvae vijola, muonekane, mpendeze, mtambe nini.
We tena koma. Tena koma na ukomae. Nimekopa pesa, ni kweli umenikopesha. Unataka kunipangia cha kufanyia ni nini? Nimekopa sinafanyia ninachokitaka mimi. Nimefanyia shughuli ni mimi, nimefanyia sijui nini ni nini, mradi tu hela yako nikulipe. Sasa wewe nini?
Sasa sikia nikwambie, wewe wakati unakopa kuna vitu uliviorozesha kwenye ile mkataba wetu.
Kwa hiyo
Sasa mimi nataka tuende sawa mimi na wewe.
wewe TV yangu napeleka wapi? Wewe ishia hapo hapo. TV yangu.
Ishia hapo hapo.
Nani? Shida nini? Nani?
Kaka, sikia nikwambie, huyu dada amekuja ofisini kwetu, kaja vizuri tu kwa ajili ya kukopa mkopo. Cha kushangaza mpaka leo hii hakuna marejesho ya aina yoyote.
Kwa hiyo kakopa au sio? Umekopa mke wangu au sio? Shilingi ngapi? Shilingi ngapi?
Nilikopa 150,000 tu.
150,000. Haina shida.
Haya, unalipwa sasa pesa yako ili kamdomo kako.
Pigani soka kichwa sasa hivi, umenisikia? Hivyo vitu vyangu wote. Tuende kupiga soka sasa hivi ujue. Kwa basta. Onyesha. Acha ujinga. Unajua shilingi ngapi kwa mwindi?
Sikia niwaambie, nyinyi mnajikuta wajanja, nyinyi si wajanja. Sasa mimi hapa nakuja na pila, tutanyoshana mwaka huu.
Au sio? Njoo, njoo. Eti pira. Wewe, acha kunishikashika. Umesikia? Yaani unachukua vitu vyako ili unachukua mikopo yako huko ili mradi uje kuuza vitu vyangu au sio? Sikiliza, nitakupiga shoka sasa hivi wewe. Sikia?
Sasa sile jamani.
Acha upumbavu.
Mjomba, mjomba, mjomba. Unajua mjomba, uko unaharibika. Uko unaharibika vibaya mno mjomba. Uko umevurugwa. Uko umevurugwa, haueleweki. Huyu mwanao huyu, huyu mwanao huyu kavuruga ukoo mjomba, kaharibu ukoo. Nakwambia mjomba, kama hakunyoshei kidole basi wanakusema kwa nyuma. Nakwambia ukweli kabisa. Mjomba, shikamoo.
Haya mara mjomba, hebu chukua dumu pale ukae kidogo. Haya, nipe habari unabia kivi huko.
Mjomba, huyu mwanao ongea naye, kaharibu ukoo. Kinoge kaharibu ukoo. Kinoge haeleweki, haeleweki Kinoge. Madeni kwake kila kona amekopa, vikoba amekopa. Yeye kila saa ni kukimbia miguu na njia. Shughuli ndio usiseme, shughuli kila saa, kila sehemu yupo, kila sehemu yupo. Juzi kati hapo mume wake kaniletea taarifa zake, kaniletea taarifa zake mume wake kasema kwamba anataka kumwacha. Kwa hiyo hiyo ndoa iko hatihati. Kwa hiyo zile mali mlizochukua jiandaeni kurudisha.
Mimi nimekuelewa. Nimekusikia. Teteli kadri ya uwezo wangu. Tazungumza naye. Kwa hiyo mimi nitamwita yeye na mumewe. Tutaka tuyazungumza. Nadhani atakuwa mazuri tu. Atanyoka kama lula.
Mimi ninavyojua mjomba ni mama kwetu sisi Waluguru. Mjomba una nafasi kubwa kwa wakwe zako. Mjomba wewe ulikuwaga mkali kipindi kile, ukali wako uliendaga hapa kushinda da Kinoge. Anakushinda nini yule?
Mimi makali yangu hayajapoa, yako vile vile mjomba. Niko vile vile mjomba, sio na wasiwasi. Atanyoka kama rula, nishakwambia. Sio na wasiwasi. Nitamwita mjomba. Yeye na mumewe. Sio na wasiwasi mjomba.
Hiyo kazi nakupa wewe mjomba.
Nakubali mjomba.
Unajua hakuna mtu anayemsikiliza yule. Hakuna. Ni wewe peke yako, na akikuletea za kuleta tia makwenzi.
Basi, umeisha mjomba.
Na huyo mama yake mdogo huyo. Mimi mjomba naondoka.
Ah, karibu mjomba.
Asante.
Amewahi kwenda kibaruani hivi mjomba.
Ah, haina shida.
Haya.
Nenda kazini.
Haya.
Haya.
Hii ndio raha ya makabila mengine nje ya Uluguru. Shida hizi wangeta baba zake wakubwa na shangazi zake. Ndani ya Uluguru. Napata mimi mjomba. Ah. Haya. Aisha.
Yaani kwa hiyo watoto wamekuchagiza wewe mpaka mama kuwafanyia birthday.
Na ndio maana nimeileta kwenu ili tulijadili jambo liko rere rere. Jambo tunalo na tunatamba nalo. Sina baya mama yako kama unavyonijua.
Yaani wewe mama yako wewe. Kwa hiyo unataka ukitoa lazima uletewe, si ndio?
Sasa karibu Kinoge. Karibu, hujachelewa. Jambo tunalo na tunatamba nalo.
Umefuata nini nyumbani kwangu? Nakuuliza wewe, umefuata nini nyumbani kwangu? Kwa hiyo kila mlichonifanyia kule kwenu umeona kijatosha kabisa, si ndio? Kwa hiyo leo hii umeamua kufika hapa.
Na laiti ningelikuwa najua nakuja nyumbani kwako, hakika nisingekuja hivi nilivyo. Ningelikuja kivingine. Shangazi, umenijia kufanya nini na huyu mwanamke fuspa, huyu mwizi wa waume za watu? Mtizame kwanza.
Mama, unamfahamu huyu? Unamfahamu huyu mwanamke? Huyu mwanamke shetani kabisa, mwanamke asiyokuwa na haya. Mama, unajua kalifanya nini mimi huyu? Mama, huyu mwanamke kanipiga, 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 kanipiga. Na hivi ninavyokuambia mama, kachukua nguo yangu ya ndani. Ana nguo yangu ya ndani huyu mwanamke. Huyu mwanamke shetani.
Na sio nguo ya ndani tu kuichukua. Nilishawahi kukupeleka mpaka kilingeni wewe, na nikitoka hapa kumsikiliza shangazi alichoniitia, wewe moja kwa moja kilingeni.
Eti unakuja tu kirahisi rahisi.
Hey! Kaa chini. Na wewe kaa chini.
Mama, hapana.
Nimesema kaa chini. Nimewaiteni hapa tuzungumzie masuala ya shughuli.
Mama, unanijua vizuri mimi siwezi kutembea na mume wake. Kwanza kabisa unajua kazi yangu ni nini. Sasa nashangaa huyu mwanamke ananiambia eti mimi natembea na mume wake. Mamangu, hapa hakuna chochote kitakachoendelea mpaka huyu mwanamke alete nguo yangu hapa. Yaani hakuna lolote ambalo litaendelea hapa mpaka huyu atoe nguo yangu.
Na ushukuru Mungu wako. Nilishakupeleka kilingeni na hiyo nguo yako. Kwa bahati yako tu mganga akasema kwamba huna kosa na mimi. Lakini isingelikuwa hivyo. Wallahi nakuapia tena saizi ningekuwa nishakutia busha. Unajua tumepambana mangapi mimi na Sele? Alafu unakuja tu hivi unamdandia mume wangu wewe dada. Mimi ndo Kinoge, waulize wenzio watakwambia. Shenzi mkubwa, nitakukaanga mwenyewe utaamini. Na bado sidhani kama imeishia hapo.
Nimesema keleleni. Wewe naomba urudishe nguo ya mwenzio. Nimesema rudisha nguo ya mwenzio. Uangalie kwanza sura yake ilivyokuwa ndogo kama pilitoni. Naomba rudisha nguo ya mwenzio. Yaani wewe mtoto umekuwa mbaya kiasi hiko. Wewe umetoka kwenye mifupa ya binadamu au umetoka kwenye mifupa ya shetani wewe? Hey, ama kweli. Tumbo moja linazaa binadamu na nyoka. Mtoto umekuwa mbaya kiasi hiko. No! Yeye najuta kwa mwanangu.
Hey. Haya mama, hapo ndio useme wewe tu nilichokiongea umekiona.
Sasa naombeni mnisikilize, nilikuwa na furaha yangu mnataka kuniharibia. Mimi nimekuja na neno langu hapa. Na sasa sikiliza nikwambie. Mimi huyu ni mwanangu, mtoto wa shemeji yangu. Na wewe huyu ni mwanangu, mtoto wa kaka yangu. Kwa hiyo Nyinyi wote ni ndugu. Sitaki kusikia mambo mengine, mnataka kunipotezea furaha yangu. Sasa hayo shangazi ndio mambo ya kuniambia. Hayo ndio mambo ya kuyasema. Shughuli hapo umeileta nyumbani kwako.
Jambo riko rere rere. Kama ninavyowajua wanangu.
Vijola nitakata mimi. Nitawanunulia wenzangu waona mimi.
Unajua nini mwanangu hauna? Unajua nataka niongee kitu alafu udogo yupo juu.
Lidi mjomba vipi?
Udogo aondoke mwanangu.
Mbona udogo wenyewe ile ile?
Tunataka mdogo wetu usome, umeelewa vizuri? Tukutoe kwenye utawala huu.
Sema hapo mjomba unafeli. Mimi sio sielewi, ndio ana bwana nije maskani ile mpepe ile.
Dogo utakuja kufungwa mdogo wangu. Usinipandishe kichambu. Wazee kaja hapa tukukamata. Dogo atamcholesha.
Mtoto mambo fresh, unaona kuna mazingira haelewi huko shuleni nini, ndio maana naona bora aje maskani nini ale mpepe fresh akati atokomee mbele, unajua?
Nataka dogo aondoke mwanangu. Maskani hapa miayusho. Alafu ndo kukaa watu wazima. Mimi na mdogo kama huyu. Mimi namzaa mdogo wangu huyu hapa. Siwezi nikatoa vitu vyangu, dogo yupo hapa hapa, vitu dogo yupo.
Kila sababu ushaanza kufeli mjomba, ona nzaa mimi. Oa mwanetu. Oa. Mijembe juu mjomba kashakuwa ngwele.
Au sio?
Mtamida mimi utawala.
Alidi mwanangu cheki pale Alidi, au sio?
Shakuwa au sio? Dogo wangu.
Alidi.
Angalia, haina noma, haina noma. Udogo mimi sitaki azingue, unajua ataingia kwenye misala.
Ndio bwana, nashukuru kufika. Nakushukuru sana. Lakini kama nilivyokuambia kuna matatizo ya mwanao huyo na mumewe. Mumewe kita malalamiko hapa kwamba huyu hashindi nyumbani. Hii kiguna njia kwenye magoma yote ya mtaani hapo huyu yupo. Sasa mimi huyu nitakuja kumnyonga sasa kilawama na familia sipendi. Sasa kwa mimi sasa Uluguru, mjomba ndio mama. Huyu ndio mwenye mamlaka ya hawa watoto wangu. Kwa sababu mimi na huyu alifikia huyu na huyo kumuua bure. Nimekuita wewe dada. Mwanamke mwenzio huyu, unene naye, uzungumze naye, uende atakusikia. Ndio nia kukuita wewe dada hapa.
Kinoge, kulika. Kinoge, mbona una tabia mbaya wewe? Sisi ndio tulivyokufundisha hivyo. Uende kwa mumeo ukamdharau, uje huku namna hiyo. Kinoge, mimi tabia hiyo sijaipenda. Mimi shangazi yako nina miaka kibao kwenye ndoa yangu. Sijawahi kumfanyia hivyo hata siku moja. Kwa nini wewe unapenda kutuzalilisha?
Lakini sio kweli, mengine mimi nasingizia.
Wewe pumbavu, nitakunyonga sasa hivi. Nitakushoot sasa hivi. Wewe nikudanganya wewe? Nitakufanyia wewe, nitakunyonga mimi. Kenge maji wewe.
Vidole tano. Chianga kaa moma. Wewe mtoto gani usiosikia? Kila siku uambiwe wewe neno moja hilo hilo. Wewe umekuwa nani? Kinoge kinoge yako kinanogesha kitu gani? Unamdhalilisha mjomba wako. Anaacha kazi zake kwa sababu ya kwako wewe. Wewe nani? Hiyo tabia ukome. Tena ukirudia utaenda kumtafuta shangazi yako mwingine, sio mimi. Kaka, huyu akirudia, fanya kazi yako.
Mwanangu, nimekuita nikuulize kitu kimoja. Hivi wewe unaishije na majirani zako?
Mjomba, mimi naishi vizuri tu na jirani zangu, hakuna shida yoyote ile.
Kuna mtu anaitwa Kinoge, unamjua? Nakuuliza, Kinoge unamjua?
Kwa nini mjomba unamjua Kinoge? Namjua, ni jirani yangu.
Tumepanga wote nyumba moja.
Ndio maana nikakuuliza mnaishije? Una lingine? Kinoge kaja hapa na unyayo wako kwa taarifa yako. Hivi mwanangu, uzuri uliokuwa nao wewe, Kinoge utakuingia? Ifikie mahara eti wewe unagombea wanaume na Kinoge. Wapi? Mwanangu, sipendi unidhalilishe. Sipendi unidhalilishe. Sasa bahati nzuri Kinoge kaja kwangu, ndio nikalizima lile. Ingekuwa saa hizi tunazungumza mengine, angekwenda sehemu nyingine. Ushakufa manake. Unajua uchungu wa kufa? Unaujua uchungu wa kufa? Ushawahi kuumwa wewe? Shida kubwa kabisa, ushawahi kuumwa? Kwa taarifa, kama asingekuja kwangu saa hizi tushakusahau. Ushakwenda nchi za kiza na biashara ikaisha hapo. Kwa nini unanidhalilisha mjomba wako? Mjomba, sitaki kusikia tena ujinga huu. Unanielewa? Sitaki kusikia.
Naomba unisamehe.
Nikusamehe. Kila unapofanya jambo lazima ujiongeze. Sio unasema tu nisamehe. Ungekufa ungesema wapi maneno hayo?
Kwa kweli mimi mwenzako nimechoka. Nimechoka, yaani nyumbani kwangu hakukaliki. Nikikaa tu kidogo mara watu wa mikopo hawa. Nimeangalia huku mara waha wanagonga. Unajua nimechoka mama mdogo. Hiyo yote tisa. Ananiumiza sana nerves. Unamkumbuka yule mtoto tuliokwenda kumtunza kwenye shughuli yake? Mama mdogo, hivi ninavyokuambia hajanirudishia senti 5. Basi bora hata angekuja kwenye shughuli yangu, hakuja kabisa. Mama mdogo, hilo linaniuma. Tena linaniumiza mama mdogo. Wewe acha tu. Yaani hata sielewi, lakini mama mdogo mimi naona niachane na kila kitu. Nikae tu nyumbani saa hizi nitulie na mume wangu basi. Maana nimechoka na haya yote.
Umemaliza eh? Acha mwanangu nikupe mawazo, sijui umenielewa? Mimi mamako mdogo muuni wa wauni. Muuni wa wauni ninavyokwambia. Hivyo vitu vyako si unapajua kwa rafiki yako uliyemtunza.
Ndio.
Hivyo vitu vyako tunakwenda kuchukua vitarudi mikononi mwako. Sijui umenielewa? Naenda kupiga mashuti pale mateke mlango ule, tunaingia naye tunachukua vitu vyako unaondoka navyo. Sijui umenielewa? Afu mwanangu acha ujinga. Nisikilize mimi mamako mdogo, unajua mtoto mzuri sana eh. Mwanangu mzuri. Mwanangu unalipa kwa kila kitu. Sasa umsikilize mume wako, mume wako msikilize nini? Kwa vile linavyokumakoloma. Ana maana yote, ana mpango wote, mtakula polisi nyie. Utakula wapi mwanangu enda kumsikilize mume wako? Mtakula ndani tu au utakula ukolomo wake na ukoloma? Mwanangu acha nikupe mawazo mapya. Hii ni mambo matatu. Usi umenielewa? Wandekuwa udange, si umenielewa? Wandekuwa mikopo, na vishughuli shughuli hivi. Unafanya vishughuli mwanangu, za kwao zikiwepo umekwenda sawa, usipokwenda basi. Unahitajika unisikilize mimi mama yako, unahitajika udange.
Mama mdogo,